Swahili mwalimu.
Hebu nisomee vizuri hapa.
Sawa mwalimu, naongeza akimalizia.
Ni kwamba pala hilo alifanya kazi vizuri au kitu gani?
Hamna mwalimu, ni hapa tu sasa.
Buguruni Ilala Amana Rozana Boma Kariakoo. Mwanafunzi, shika hela yako mkononi kabisa, ikazi ya babako. Suka maji ya ngapi hayo? Tutajuana jioni. Boma. Waache wawili hao. Dada unaenda? Ah, nashangaa mji. Abiria mwenye 10,000 ndio tunapita sheli hapo. Sitaki lawama. Ah, Matumbi sipaki, Matumbi sipaki mpaka jioni. We dada, nyanyua mguu niweke mzigo.
Wewe. We Juma.
Sipakie matenga.
Juma. Madam msamee, huyu ni konda. Kwanza yuko anakangauka na otaota. Juma, umejisikia kwa unachokiongea? Sogeza mtano miguu hapo. We Juma wewe.
Mlete mbele huko.
Twende. Ah, tulia, umesamehewa mjinga wewe. Sema asante. Kasamehe.
We Steven, mimi ndo kumsamehe, wewe ndo kumsamehe.
Haya basi, nani wewe Juma? Nenda.
Wewe mbona kelele sana wewe? Kwa sababu yake nikupe wewe. Hebu rudi kakae huko. Wanafunzi tunaendelea.
Wanafunzi, hili darasa sasa hivi naona kabisa nidhamu imeshuka. Kwa sababu jana kuna kazi nilitoa hapa, lakini madaftari yaliyokuja ofisini ni machache sana. Sasa tukianza kurudishana nyumbani ndo akili zitawakaa sawa. Naomba kila mmoja aweke daftari juu ya meza. Nakagua madaftari yote. Ambaye kuleta kazi yake jana ni nyumbani.
Za saa hizi?
Salama, karibuni.
Asante.
Mlikuwa mna shida gani?
Nimetoka kwa mwalimu mkuu huko. Nimemweleza shida yangu, akasema nije kuonana na wewe ili niweze kuongea na wanafunzi.
Karibuni.
Ndugu zangu, hakuna anayejua kesho yake. Unaweza ukaamka asubuhi mzima, jioni ukawa umepata matatizo. Unaweza ukamwomba Mwenyezi Mungu afya tele, ukakuja kupata matatizo. Akuomba huyo. Alikuwa anaona vizuri kama nyie.